Na mimi nataka kuambia finance bill ikikuja, mnafaa kama mnaenda parliament mnaenda, kama mnaenda State House mnaenda. Hii ujinga ya kuuziwa sijui oh msiende State House, kwani State House ni ya nani? Ni venye tu State House yale tunafaa kuenda, unaelewa? Wale vijana wako State House ni vijana wenye tumesoma nao. Aya, si ni marafiki zangu. So what's wrong with them? Hao vijana tunafaa kuongea nao tuambie wawe. Chukua
Order members, bunge power. Bunge power. Msishangae kwa nini nimevaa hivi. Leo nimetoka graduation important sana, lakini hiyo itakuja kuguzia baadaye. Sasa mimi kama Gen Z nataka niseme hivi. Tumetoka hapa Milimani Law Court in solidarity with one Rose Njeri. Mwenye tu alifungua tu website. Ni Mkenya, Gaucho, don't heckle me my friend. Wacha nikwambie, tumetoka hapo. Tumekuwa na lawyers voluntary pro bono more than 30 kutetea huyu mtu. Na nimeshukuru sana ya kwamba mpaka huyo judge Geoffrey Onsarigo ameaibika. Hiyo charge sheet alikuwa anaitupa. Akaona asiaibishe Ruto mbele ya watu, akasema ruling ni date 20. Tunampongeza sana. Sababu hiyo charge sheet you cannot substantiate the actual crime. It's a political case. Ni upuzi. Sasa sisi kama youth wa Kenya tuna challenge watu kama hao. Sasa mimi wacha nikuja kwa hii siasa imeshika moto. Lakini kabla niingie hapo niseme this finance bill lazima tu interrogate kama watu wananchi wa Kenya. Hakuna mtu anatutishia. Rose Njeri alisema tu ndio hii finance bill. Hapo chini ni comment section, toa maoni yako, anashikwa. Sasa hiyo tu msichana mdogo Ruto una juzi ni watoto wa nini? Wa shule. Sasa ni huyu mwingine sio anauzanga mitumba wapi, bado anakutishia. Bro, ni wasichana tupu unapigana nao. So you must interrogate finance bill sababu ni pesa yetu wanakuja kukata. Wacha nikwambie kama akina Jerry ndio wako, kama akina Jerry, wacha nikwambie Gaucho. Gaucho now is addressing me. I must, wacha nimjibu. Hao Jerry ana shida akisema hapo, tunaweza ruka juu, tuketi chini, lakini ukienda online users, Kikuza more than 60%. Take it to the bank. Uliza watu online media. Na ndio wengi, ruka. Sasa Ochieng hauna simu utajuaje? Sasa bunge power. Nikimalizia. Wewe ngoja Ochieng, amini. Ochieng.
Please allow him to talk, eh?
Haya, nikimalizia wacha nikwambie. Bwana Ruto is banking on false hope. Kitu inaitwa illusion. Bwana 2022, sisi ni watu wa mitandao. 2022, I'm there 2022. Wakati Raila Odinga alikuwa sasa hii kitu ndio hii mpaka Wajaluo wanasema jini wasekao. Voter turnout ilikuwa 78%. 78% was the total turnout ya Luo Nyanza. Sasa hii toa Raila Odinga kwa hiyo hesabu, uniambia hata kama 38% Gaucho itafika. Bro, utaambia Omondi aachane na boat, aingie kwa lake, aende achaguane na hakuna mtu wao pale. Bro, Ruto, hesabu yako tumeianalyze. It is null and void. Na nimesikia akisema ati watapea Matiang'i sijui ati 1 billion ama nini. Hiyo kitu na sasa akisema hivyo, yeye ni mouthpiece wa Kaluma. Peter Kaluma mwenyewe amesema hivi kwa mitandao ya kwamba atanunua Kalonzo na Matiang'i 1 billion. Bro, wacha nikwambie Gaucho for information. Watu wana fund Matiang'i kama sisi wa Kenya na Guinea, our project, they are beyond 1 billion, my friend. Yes. Sasa acha niwaambie, they are beyond, my friend. Na sasa mimi speaker, ukiniruhusu in 30 seconds tafadhali. Nikimalizia hii platform kila siku hapa inakuanga masononeko. Oh, sijui nani amekufa, sijui nani amegongwa na gari, sijui nani ameshikwa na DCI. Leo mimi jana niligraduate usiku. Siku saa 9 tarehe ya jana, miaka mingi iliyopita, a king was born. Mimi nilizaliwa, ni birthday yangu, natangaza good news hapa. Tumezoea kuchanga matanga hapa. Mimi nilizaliwa. Nilizaliwa, ni birthday yangu.
Utamuulizia huko si hapa.
Sasa mimi sasa hiyo Hiyo ni baraka mimi nimeleta hapa. Sasa nimalizia, ndio ni sasa nikimalizia. Sasa mimi nawaletea good news ya kwamba mimi ni aspirant wa MCA na nilizaliwa jana, Mungu amenijalia. Ukitaka kununulia uji pia ninunulie. Si lazima tuchange. Si lazima tuchange matanga, si ndio?
Wewe nunulia uji.
Bunge poa.
Nunulia uji.
Asante sana.
Hata yeye ununulie uji.
Failed projects means there is a loss of value. Kulikuwa na value in that pesa ilikuwa appropriated for that project kwa sababu ilionekana kwamba there was need for it. Lakini sasa kuna mtu fulani amechukua hiyo pesa akainvest kwingine. What does it mean? Watu fulani, vijana, wazee, watu wamekosa kazi because hiyo project imefail. Again, hiyo pesa imechukuliwa imepelekwa ng'ambo. You are taking money out of circulation kwa hii country, biashara haifanyi. Sasa ndo ongea na mfanyi biashara, anakuambia ile kitu alikuwa anauza in one day, saa hii anauza in one week. Kumaanisha nini? There is no money in the economy, kumaanisha watu hawatakuwa na uwezo wa kuandika watu wengine kazi. Na vijana mnaongea tu, do not focus on this finance bill kwanza, tuongelee kwanza failed projects. Hiyo ndio kitu imetuleta hadi hapa. Failed projects inamaanisha kwa projects zimefail, population ina increase, watu hawana kazi, pesa inachukuliwa from the economy inapelekwa nje. Umetoa money from the economy, there is no, hakuna kazi. Haya, corruption pia ime lead to this assassinations na hii abductions. Wakati corruption inafanyika pale, watu wakizua, hiyo chain of command inakuja polepole kufika hapa chini. Askari amepewa commands kwamba simamisha huyo mtu, lakini huyo mtu hana kazi, anajaribu kufight for his right, lakini wewe pia una deal na yeye juu wewe pia unajua askari anachunganga ile kidogo ako nayo, ajui kwamba akitoka from that loop, askari akitoka from that loop, kuna uwezo wao kuongezewa pesa. Ni venye hao wenyewe hawafikirii. But pia sisi ma Gen Z sijui shida ni nini. Wakati wa finance bill rejection last year, mlifika hapa, ilifika Thursday, mkafika, hamkufika town, mlisimamishwa na askari pale nje. I was there, nilikuja nikaingia town through my own means, nikaingia town, watu hawakukuwa hapa. The problem ni kwamba Gen Z mnasikiza watu wengine wenye ni mapumbavu kabisa. Hanifa ni nani? Huyu Hanifa. Hanifa alikuwa anakimbia Tanzania. Huyo ni nani? Huyo mwanamke ni kutembea tu. Eh? Hata mimi nikipewa nikuwa activist, hiyo story yote inaisha. Hiyo ni upuzi kabisa, ujinga hiyo. Mimi nataka kuambia vijana, the problem with this bunge ni kwamba vijana hawana unity. Wewe unakuja hapo unatuambia mambo ya oh, sijui Matiang'i oh. Sisi hatuna shida ya Matiang'i. Sisi hatuna shida ufuatane na watu akina Kalonzo sijui nani. You can follow them, sisi hatuna shida nayo. But our main aim ni kwamba tutoe mafala kwenye system, unaelewa? We cannot remove a president that we don't like, then tuweke watu kama akina sijui huyu kijana wa Malo, huyu Eugene Wamalwa. Eugene Wamalwa hiyo ni old folk, ako kwenye system. Wanasemanga you cannot teach an old dog new style. Unaelewa? So for us vijana tukuwa na unity in this bunge. Hii mambo ya kufuata wanasiasa na kuongelea mambo ya Raila, mnaongelea Raila oh, Raila oh, Raila Ruto alienda huko akawapatia 3,000. 3,000 inakutosha nini jamaa? Brother, unajua 3,000 ni kama wewe ulipi rent, wewe huwezi tembea. Watu wa Nyanza nyinyi, unajua mtu mwenye anasherekea Raila, mtu mwenye anasherekea Raila kuwin ni mtu mwenye haelewi hizi maneno, unaelewa? Wewe unaweza niambia mtu wa Nyanza lakini hakuna kitu utanifanyia. You can. So Raila pia ako na goons town. Ukiongelea Raila unakujiwa. Ambia goons wa Raila, nyinyi hamna time town. Mimi ndio hamna time town. Mkitaka kuleta michezo yenu tunaweza watoa Kenya. Haya again. Freedom of expression.
Finya, finya, finya.
Another thing ni kwamba
Finya.
Ruto alifikiria kwamba akiweka Raila kwenye system kutakuwa na unity. Au unity is Raila. Like hata mtu uende ujiulize Raila anaweza kuwa unity aje? Hata Raila mwenyewe akifungwa jela mtafanya nini? Unajua nyinyi hii mambo ya kuongea hii ni upuzi.
Sumfunge. Wewe unangoja nini? Sumfunge.
Hata huyo Raila mnaweza mfunga jela huyo.
Sasa huyo anaongea. Wewe enda ukafunge Raila.
So hata niwaambie hii mambo ya kutishiwa na kuuziwa uoga, hata Ruto sasa tunaweza mtoa.
Hakuna agenda.
The problem with Ruto ni kwamba ako na wale watu wazee na sisi vijana tumeamua hiyo upuzi tumewacha. But now mimi najua hii tribal cocoon bado iko tu. Itakuwa ni venye tu sisi watu wa bunge pia tuko na hii tribal hii. Oh. Sijui Mudavadi ametuita hapa. Hiyo ni upuzi hiyo nawaambia. Na mimi nataka kuambia finance bill ikikuja mnafaa kama mnaenda parliament mnaenda, kama mnaenda State House mnaenda. Hii ujinga ya kuuziwa sijui oh msiende State House. Kwani State House ni ya nani? Ni venye tu State House yale tunafaa kuenda, unaelewa? Wale vijana wako State House ni vijana wenye tumesoma nao. Si ni marafiki zangu. So what's wrong with them? Hao vijana tunafaa kuongea nao, tuambie wewe, chukua bunduki wewe, usifikirie na bunduki. Don't reason with your gun. Chukua bunduki weka kando. Chukua vitu zingine weka kando, tukae chini tuongee one on one. Tuangalie shida nini? The problem with you ni kwamba you do not know the impact of building roads. Nyinyi hamjui impact ya kutengeneza projects. Shida yenu ni kwamba mnataka pesa lakini hamtaki kutengeneza projects. Mnataka pesa, hamtaki kutengeneza barabara. Hiyo ndio shida ya Waafrika. The problem with Africans ni kwamba wanataka hiyo pesa lakini you don't, hamtaki kufanya kazi. Na hiyo ndio shida yenu. Mnafaa kuelewa hivyo. So for us unity ni kitu ya maana. Tuanze na unity na vijana wa bunge kwanza. Mimi niko na kitu inaitwa enforce movement. Ina enforce. We are not here to play. Asante.